Upande wa Jimbo Kuu la Mwanza, Mheshimiwa sana mkuu wa shirika la Konsolata, waheshimiwa sana makamu wa Baba Askofu Mkuu Jimbo Kuu la Mwanza, waheshimiwa mapadre, Mheshimiwa Shemasi, mapadre mtarajiwa kwa kesho, waheshimiwa watawa wa kike na wa kiume, wapendwa taifa la Mungu, Sinodi Mwanza, mwanzo mpya. Tunayo furaha kubwa leo ukiwa ni mwaka wa 21 tunaposherekea matunda ya sinodi yetu ya kwanza Jimbo Kuu la Mwanza, na moja ya matunda hayo ni pamoja na juma hili la ukarimu na shukrani. Tumshangilie Mwenyezi Mungu kwa mikono na vigelegele. Na tutaongozwa na adhima kuu ya juma hili kwa mwaka huu inayosema uwajibikaji katika kanisa la kisinodi, uhai wa kanisa. Leo tarehe 7 mwezi wa 8, Dominika ya 19 mwaka C wa kanisa, tunaanza na kundi la watawa, na dhamira ndogo ya siku ya leo ni uwajibikaji wa mtawa katika kanisa la kisinodi. Tutaongozwa na mada itakayotolewa na Mheshimiwa Padre Adrew Massawe, na uratibishi unafanyika chini ya usimamizi wa Mheshimiwa sana makamu wa askofu upande wa watawa Padre Fulgence Kivakule na viongozi wa UWAMWA.
Mwambia nitaitoa ingawa sijui Mwanza vizuri, kaniambia umekaa hapa vya kutosha unaweza. Na mimi basi nikaambiwa niguse juu ya hii dhamira ndogo ambayo ni uwajibikaji wa mtawa katika kanisa la kisinodi. Uwajibikaji wa mtawa katika kanisa la kisinodi. Sasa nafikiri labda tupate kanyimbo kadogo ka kutuingiza kwenye hii mada. Kwa hiyo kuna kale kanyimbo ka zamani kale kanaimbage, nafikiri mnaweza mkanisaidia. Mimi ni mzabibu kweli. Hebu tupelekeni hapo kidogo. Nimechagua hiyo nyimbo tu kidogo angalau ituingize kwenye mada hii. Ni mada ambayo tunakumbushwa tu, na zaidi sana nimefurahi kusoma kwenye kitabu cha sinodi ya kwanza ya jimbo hili. Hapa ni kukumbushwa tu, kwa sababu sinodi hii ikiwa imetambua katika sera Maazimio na matamko mbalimbali, na mojawapo ikiwa ni juu ya mashirika ya kitawa yanayofanya kazi hapa jimboni. Sinodi hii inatambua kwamba ukarimu ni sehemu ya maazimio hayo ya sinodi, ambapo Baba Askofu anatenga muda wa takriban wiki nzima. Pole Baba Askofu, utakaa hapa wiki nzima kwa sababu ni unatekeleza sinodi yenyewe, ambapo makundi mbalimbali ya kichungaji watasali, watatafakari mambo makuu ambayo Mungu anawatendea, na hivyo kuhitimisha zoezi hilo kwa mapaji aliyotujalia, kwa michango yetu, kwa fadhila zetu, kwa talanta zetu na sala, ambapo jimbo kwa namna hiyo tunamuunga mkono wa mchungaji wetu mkuu katika shughuli hii. Na kwenye kitabu hiki ule ukurasa wa 67 limewekwa wazi, tunakumbushana tu, sio kwamba naleta jambo jipya. Limesema kwamba jimbo limejiwekea azimio la kuwa na siku maalum kwa mwaka kuadhimisha ukarimu kwa kutolea matoleo maalum kwa namna ya fedha, nafaka, mazao au mavuno, mali ya kiwandani, majitoleo ya karama, huduma na ujuzi ili kuendeleza shughuli za uinjilishaji kijimbo. Siku hiyo imewekwa tarehe, lakini inategemea na maamuzi ya mchungaji mkuu. Imewekwa mwezi wa 8 tarehe 15, lakini haijalishi, ila kikubwa hapo ni kwamba tendo hili ni ishara ya mshikamano kijimbo na kichocheo cha uinjilishaji. Ni mwisho wa kunukuu. Leo tunapoalikwa hapa na Baba Askofu Mkuu, sisi kama watawa na wamisionari tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu. Kwanza tumepewa siku ya kwanza ya safari hii ya ukarimu, na pia tunakumbuka tumealikwa na Baba Mtakatifu juu ya kanisa la kisinodi. Basi kwa namna hii tunawajibishwa, tunakumbushwa na tunaagizwa kuwa mtawa au misionari yeyote hapa Mwanza, kwenye kanisa la Mwanza, kanisa hili la kisinodi. Hivyo tunaalikwa tuwe na ushirika na Baba Askofu, tuwe na ushiriki kama tunavyoshiriki sasa hivi na Baba Askofu, na tuwe na umisionari na Baba Askofu. Huu ndio mwito wa leo. Na baada ya kuitikia hivyo, uwajibikaji wetu kama watawa katika kanisa hili la Kristo hapa jimboni Mwanza basi lidhihirishwe kwa uwepo wetu na hizi kazi ambazo tunazifanya. Kwenye ushirika, kwamba tunayaunga mkono yote yanayoletwa kwetu kupitia mchungaji wetu, yaani Baba Askofu Mkuu, kwa kuwa sehemu ya uwajibikaji, utendaji na uinjilishaji. Na hapa namaanisha katika maisha na utume wetu. Tupo sehemu mbalimbali, wengine tupo mashuleni, vyuo mbalimbali, mahospitalini, maparokiani, vituo vya watoto na walemavu na kadhalika. Yote haya ni kazi za Kristo yule yule katika matawi haya mbalimbali. Kwenye ushiriki ni utendaji bila kujibakiza. Kanisa letu ni Kristo. Hivyo tunashiriki kwa njia ya utume, yaani mateso, kifo na ufufuko, kwa kazi zetu na majitoleo yetu. Sasa ukarimu wetu uandamane na kazi hizi, Na kazi hizi ziwe si kwamba ni nyepesi, ni ngumu, zina gharama, zinahitaji uchungaji sio kidogo, unahitaji sadaka. Mimi binafsi sikujua mengi baada ya kuja. Huu ni mwaka wangu wa 4 hapa Mwanza, lakini nimeshuhudia na macho yangu baadhi ya magharama makubwa yanayomsibu msimamizi wetu mkuu au mchungaji wetu mkuu. Kumbe basi ukarimu wetu kwa njia ya majitoleo yetu unapunguza makali ya gharama hizi. Na gharama hizi sio fedha tu. Gharama ya kwanza ambayo ni kubwa kwa sisi watawa na wamisionari, nashukuru Baba aligusa wakati wa mahubiri, ni sala. Sala. Na sala kwa watawa kwetu hiyo sio siri, ndio zawadi ya kwanza na sadaka ya kwanza. Na tukifanya vile tunajiunga au tunashiriki kikamilifu katika uinjilishaji na mchungaji wetu. Na sala hizi ziko sehemu mbalimbali, sio sala tu kwenye jumuiya zetu. Tunakwenda hadi ngazi ya dekania, tunakwenda kule kwenye sehemu zetu za kazi, inategemea ni wapi tunafanyia. Kwa mfano, mimi nichukue mfano wa dekania yetu. Dekania yetu tulichagua tukio tu dogo lakini la kimsingi sana la ushiriki. Tuliona wakati wa sikukuu kubwa katika kanisa kama Pasaka au Krismasi, twende kwenye dekania nzima, mapadre wote, uwe uko jimboni au ni misionari au mtawa, tufanye tendo la kuwaungamisha Wakristu dekania nzima. Tunatoka kwenye parokia zetu, tunawacha mapadre wengine waje tunakokaa tulikozoea kufanyia. Lile zoezi lilikuwa limeanza tu kama kawaida, lakini kwetu dekania Bugando, kabla hatuja Bugando tulikuwa Nyakato, ilikuwa hivyo hivyo. Baada ya kubadilishwa ikawa Bugando. Zoezi lile tuliona lilifanikiwa na aliishi hivi hivi. Tukishamaliza tunafanya ile zoezi, tunazunguka parokia zetu zote na Wakristo wanapata huduma ile kwa wakati mwafaka wote kwa siku iliyopangwa. Na baada ya hapo tunakusanyika sehemu mojawapo, tunasherehekea wale mapadri. Baada ya kazi tunakwenda tunakula pamoja na kunywa kidogo pamoja. Lile zoezi tulifanya tena Bugando, walikuwa Baba Kabati na timu yake, tulifurahia. Ni sehemu ya kushiriki kazi za Baba Askofu. Tusifikirie labda ukarimu ni kumpa tu hela hapa. Hizo hela ni muhimu ndio, lakini uchungaji wowote ndani ya jimbo hili ni yeye tunamuunga mkono. Kwa sababu zisipofanyika, yeye ndiye msimamizi mkuu, yeye ndiye baba wa jimbo, haitakuwa salama. Kwa hiyo sisi tumefanya hivyo kanda yetu, dekania yetu ya Bugando kwa mapadri. Najua yanafanyika mengi kijimbo na mambo mengi mazuri, mikutano mbalimbali, mambo mazuri na mawazo mazuri yamekuwa yanatoka kwenye sehemu hizo. Kwa hiyo wakati wa madodoso yale, ushirika na umisionari ilikuwa si tu kujaza, ni kuweka kwenye maandishi yale ambayo tunafanya. Kwa hiyo ushiriki wetu, nimetaja mfano huo kama sehemu mojawapo ya kazi hizi. Kwenye umisionari ni kuendelea kuwa mabalozi wema na wazuri wa mashirika yetu tunayowakilisha hapa jimboni kiutendaji, kiushauri, kiroho, kiuchumi na katika nyanja zote zinazohusiana na makubaliano ya wakuu wetu wa mashirika na Baba Askofu Mkuu.
Kuwepo kwetu kama mashirika ya kitawa na yale ya kimisionari hapa jimboni ni baraka kubwa sana, na naweza kusema ni mpango wa Mungu wala sio bahati mbaya. It is God's providence and not a coincidence nor an accident. Mpango wa Mungu kwa sababu umisionari hauna mipaka. Tukishaona una mipaka ya kuchunga au kufanya zile kazi tunazozifanya, basi tunajibakiza, hatujajiachilia. Nakumbuka nikikutana kwa mara ya kwanza nilivyokuja Mwanza na Mwashamba Baba Askofu Kasala wa jimbo la Geita pale St. Dominic. Aliniuliza, ninyi ni washirika gani? Nikamwambia sisi ni Holy Cross. Akaniambia kumbe alishawahi kutusikia na akatuulizia. Nafikiri alisikia kwa sababu tuliomba kuja Mwanza. Akasema mmeogopa kuvuka maji na kuja huko kwingine. Sasa mimi sikuwa nimemjua ni wa jimbo gani. Sasa aliposema mliogopa kuvuka maji, baadaye nakuja kujua kumbe ni Geita. Alimaanisha umisionari ni kwenda kokote Roho wa Mungu anapotuongoza kwenda. Hivyo ni lazima tuwe na ukarimu wa karama au charism zetu za mashirika yetu. Siseme tukimbie Mwanza. Kama tumejikuta Mwanza, tufanye kwa sababu sisi ni mabalozi, na tuache uoga au wa kujibakiza bakiza. Tufanye kwa sababu ni Roho wa Bwana amechagua muda huu tuwe Mwanza, sio tukio tu la kujirudia. Baba Selo alivyosema ni miaka 21, sio kwamba ni historia tu inajirudia, ni tendo jipya kila mwaka kwa miaka hiyo 21 kuadhimisha tunachokiadhimisha sasa hivi. Na hivyo misionari uwe hivyo hivyo. Kwa ajili hiyo tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa uwepo wetu wa kazi za kitume hapa jimboni, na kuwashukuru sana wakuu wa mashirika yetu kwa kututuma, na pia kumshukuru sana Baba Askofu Mkuu kukubali kutupokea, kwa sababu pia alikuwa na mamlaka ya kukataa na anayo bado. Kinachobaki sasa ni kufanya kazi za Bwana kwa ushirikiano mkubwa na mapadre wenzetu wa jimbo na pia wale walei ambao wana wajibu mkubwa tu katika kanisa. Hivyo siku hii tunaposhirikiana na mchungaji wetu mkuu jimbo, tunakumbushwa kuwa chachu na chombo cha kutakatifuza malimwengu na kuendelea kuwa watawa au wamisionari wanaowajibika kwa hali na mali katika kushiriki, kushirikiana na kuwa wamisionari kwenye nyanja zote zinazogusa kanisa letu hapa Jimbo Kuu la Mwanza. Kusoma alama za nyakati ni jambo la busara katika kanisa, hasa kipindi hiki ambapo mtandao unafanya dunia nzima kuwa kiganjani. Matumizi sahihi ya teknolojia yanaleta manufaa kwa kanisa pia. Matumizi sahihi. Na kuna mabadiliko ya mambo mengi. Hivyo langu ni kusisitiza kama Baba Askofu Mkuu alivyotukumbusha kwenye kikao cha mapadre kwamba tutumie fursa hizi za teknolojia vizuri. Mfano kutumia hizi platforms za au forums mbalimbali kama za YouTube, Facebook, zile redio kama Radio Maria na redio zozote zinazotangaza Injili. Tukizitumia vizuri, tutatangaza yale mema ambayo yanatendeka sehemu zetu mbalimbali na mazuri, na kuvutia miito mbalimbali. Pia ni sehemu ya kuongeza pato kama tukitumia vizuri na kupunguza gharama hizi kubwa za maisha. Ni kwamba tu hatujaelewa, lakini hizo ni fursa za kujiongeza kiuchumi zikitumika vizuri. Ni lini watu mbalimbali sehemu mbalimbali watajua mambo makuu ya Mungu yanayotendeka? Ni lazima tuyaweke kwenye hiyo mitandao. Sio tu tukienda kwenye mitandao tunakuta vitu vya ajabu ajabu. Tukute huko misa kama hii, watawa Jimbo Kuu la Mwanza na wamisionari wakiwa na baba askofu wao mkuu wanaanza tukio kubwa kama hili. Hizo ndizo fursa, na kule vinalipiwa, ni hela nzuri. Au ni uongo jamani? Ni hela sio hela? Oho, kwa vile hatujawahi kutumia ndio maana hatujui. Ni vizuri tujue. Kwa Baba Askofu, tutakuomba uendelee kutusisitiza na kutumia wale ambao wanaweza kutuwezesha tutumie vizuri hizo fursa ili tuonyeshe haya mambo. Kuna mambo mengi mazuri sana yanayotendeka, na hii miito ni lazima ichochewe. Utawa wetu tulisukumwa, tulishawishika, na sisi tutumike kushawishi wengine, kwa sababu ndiko dunia iko sasa hivi. Hatuna jinsi ya kukataa, lazima tukubali kwamba teknolojia nzuri tumika vizuri ni maendeleo ya kanisa pia. Kanisa leo lina mahitaji mengi na litaendelea kuwa na maandalizi mengi. Linatualika kwa viongozi na watumishi imara na wenye kumweka Kristu mbele na sio tu tamaduni na mfumo wa kihistoria. Tujiongeze kidogo. Kwa hiyo mabadiliko haya na yatusaidie kuboresha kazi zetu na kuendeleza kazi za miito ya kanisa, hasa ile miito ya kuitikia sauti ya Mungu ya kuwa padre au bruda au sister au misionari mlei, kwa kadiri Mungu alivyotubariki. Labda niseme kidogo tu kwenye shirika langu ambalo ni tukio limetokea mwezi huu wa 6. Mabadiliko kanisani yamo. Sisi shirika letu tumechagua mkuu wa shirika ambaye anakuwa kule General kule Roma, lakini sisi kihistoria tulikuwa tunachagua mapadre tu. Sisi tuko mapadre na mabruda, masista wapo, lakini tulianzishwa wakachukua njia hiyo hiyo, lakini sisi mabruda na mapadre tunaishi pamoja, masista wako chini ya mtiririko mwingine. Lakini kihistoria kuonyesha jinsi kanisa linavyohitaji kukubali haya mabadiliko na kukubali miito hii mitakatifu yote, sisi mabruda walikuwa hawezi kuwa wakuu wa shirika hata siku moja. Lakini mwezi huu wa 6 Baba Mtakatifu alifanya mabadiliko makubwa ya mashirika yote ya kitawa, hasa yale ya kiume. Sisi kwetu kwa mara ya kwanza kihistoria tangu tumeanzishwa miaka ya 1835 huko mpaka mwezi huu wa 6 juzi, mkuu wa shirika kule Roma alikuwa ni padre tu. Sasa kwa mshangao mkubwa, mabadiliko yaliyotangazwa na Baba Mtakatifu Francisco yameondoa hicho kipingamizi. Yakakuta sisi chapter yetu ya kwanza imekutwa na hayo mabadiliko yaliyoruhusu yeyote awe bruda au padre anaruhusiwa kuwa mkubwa wa shirika ambaye ni lazima aishi kule Roma. Na kwa muujiza, sijui ni muujiza, shirika letu limemchagua bruda kuwa mkuu wa shirika dunia yetu nzima. Kwetu ilikuwa ni mshangao kwa sababu kihistoria hatujawahi. Kwa hiyo bruda sasa hivi ndio mkubwa wetu wa shirika. Kwa bahati nzuri sana namfahamu, nishamwona baba mmoja mwema alifika hapa Mwanza, kaja kwenye jumuiya yetu. Na nachotaka kusema ni kuwa Mungu akituchagua sio kwa bahati mbaya.
Mungu aliyetufanya tuwe tulivyo sio kwa bahati mbaya. Mna Mungu aliyetaka tuwe hapa tulipo sasa hivi sio kwa bahati mbaya. Sasa kwa shirika letu, hata mwanzilishi wa shirika bado ni mtumishi wa Mungu, hajawa mtakatifu. Lakini mtakatifu wa kwanza tulipata mtakatifu wa kwanza 2010 ni Bruda. Sijui kama mnanielewa. Ni Bruda. Lakini yule padre, Mungu amsaidie, yuko kwenye maandalizi. Na Bruda huyu anaitwa Andre Basset. Masalio daraja la kwanza yalitoka kule Roma, yako hapa jimboni Mwanza. Tuliyaleta kwa sababu Kawekamu walituomba, ile kamati ya hija ilituombaga mwaka 2018, yakatoka kule Roma yakaletwa hapa, na mtakatifu huyu mbinguni yeye ni Bruda. Kwa hiyo miito yetu sio kwa bahati mbaya, Mungu ana sababu na sisi, na ni vizuri sana tukaendelea kushawishika na kutumika kokote tunapojikuta, kwa sababu nafasi ya mtawa katika kanisa ni dhahiri kuwa ni muhimu sana, na mabadiliko haya ni dhahiri kwamba tuna kazi kubwa ya utume iliyowekwa kwenye mabega yetu, na tuna kila sababu ya kushiriki, kushirikiana na kuwajibika. Kama WAWATA au wamisionari, hii ni fursa, kwani ushiriki wetu wakati huu, ukizingatia kwamba wengi wetu tunafanya kazi sehemu mbalimbali duniani au hapa Mwanza au hapa Tanzania, basi hii iwe nafasi ya pekee ya kushirikishana kiutume, wale ambao ni wazawa au wale ambao sio wazawa, tushiriki, tujifunze kutoka kwa kila mmoja wetu jambo fulani. Huu ndio utume uliotukuka, kwani kila siku tuna jambo la kujifunza kutoka kwa kila mmoja wetu. Kuna jambo, kwa sababu mtazamo wa kanisa au dunia unatoka sehemu mbalimbali, basi tutumie zile fursa zile za kujifunza kutoka kwa kila mmoja wetu. Nimeona na kushuhudia uhusiano kati yetu na sisi wa mashirika mbalimbali kwa ule umoja wetu. Kwangu nafurahi, kwani kujifunza hakuishi, na tuna jambo la kufundishana tu, ya kujifunza yapo mengi. Hivyo tunajifunza aidha kutoka hapa au kutoka mahali pengine, na yale mazuri yajitokeze ili yaboreshe yale ambayo yatanufaisha kanisa la Mungu. Ni furaha iliyoje kufanya kazi za Kristo tukishirikiana katika mapaji na vipaji mbalimbali alivyotujalia Bwana. Lingine la kushirikishana ni kwamba sisi sote ni familia ya Mungu. Nasema hivyo kwa sababu umoja wetu tunamshukuru Mungu, kwani mwisho wa siku ni kazi za Kristo tunazifanya. Haijalishi wewe ni wa Petro au wa Paulo au wa Kleopa, haijalishi wewe ni mtawa wa jimbo au mtawa misionari au padre wa jimbo au misionari au mtawa wa shirika fulani. Sisi ni matawi tu, kama ile nyimbo tulioanza nayo. Ni matawi. Kristo anabaki kuwa mzabibu. Kwa hiyo umoja wetu uwe wa washika dau katika kanisa hapa Mwanza. Sisi sote ni washika dau. Kama umoja wa watawa na wamisionari hapa jimboni. Hii ni alama mojawapo ya kuonyesha matendo, mshikamano wetu na Baba Askofu kwa kufanya kazi hizi mbalimbali tunazozifanya. Kwa ule umoja wa UWAMWA wameonyesha uzalendo kwa kuhakikisha kuwa tunapomuunga Baba Askofu na chochote kile kidogo, zile fedha ni muhimu, lakini tusisahau pia kumwombea afya njema ili busara zake ziendelee kuongoza jimbo hili. Ni jambo la busara kufanya haya, na kwa namna hii nazipongeza jumuiya zote za kitawa au za kimisionari hapa jimboni zinazotambua umuhimu wa ukarimu Wao kwa jimbo, kama siku hii ya leo tunapomuunga Baba Askofu kwenye shughuli za kichungaji. Hii ndio sababu kubwa ya kuwepo kwetu hapa siku hii ya leo. Na kwa namna hii tunamrudishia Mungu asante kwa ukarimu wake na yale ambayo ametubariki nayo, na zaidi sana kumwambia asante kwa zawadi ya maisha yetu ya utume na utumishi. Sasa wale viongozi, tuna platform yetu ya UWAMWA. Ni jana nilikuwa nasoma soma kule wale ambao hatujajiwajibisha, nikasema sasa nitaenda kusema bila baba askofu, si atatucheka. Lakini tutambue nilichokisema. Hii ndio fursa yetu ya kumuonyesha upendo wetu hata na mataabu yetu, lakini ana taabu zaidi ya sisi. Nilikuwa namtania Baba Sele, Baba Father Sele, tuna kautani ketu pamoja. Yaani acha nikaseme Father, mimi namtaniaga namwambia, ananitaniaga kwa sababu ananiita au basi nimezee Baba Askofu, naomba usije kusema majamaa anataniana sana. Ila ana tabia ya kunitania tania, na Baba Kabati anamalizia kwa kunitania zaidi. Lakini nikamwambia, si hivi ukiteuliwa askofu itakuwaje? Kwa sababu hizi kazi ni nzito. Akaniambia usiseme kwa sauti, ungejua hivyo viatu vya baba vilivyo moto. Yaani kazi ya kuwa askofu ilivyo ngumu. Tunayesengenya ni mapadre, si ndio? Hatujawa. Sasa na askofu mwenyewe inakuwaje? Kwamba hizi kazi kuchunga sio kuchukua kiboko na kuswaga kama ng'ombe au mbuzi, ile selo nani itaga nayo Massawe. Hii ni kazi ya kuchunga kwa kutumia busara na akili za kimungu. Ni kazi kubwa. Kwa hiyo mashida yote, magharama yote yanaangushwa pale. Ndio maana sijawahi kumwona baba askofu hata siku moja yuko siesta. Unajua siesta ni nini? Hivi baba askofu unaendaga siesta kweli? Eti amekula mchana akalale apumzike arudi. Sijawahi. Tukitaka kumuona unamvizia vizia kwenye breakfast huku nyumbani, kazi zinaanza mezani na chai. Ni maisha mazito. Kwa hiyo tunakushukuru baba, na tunakuomba kama watawa na wamisionari jimboni, tutaendelea kukuombea na kukushika mkono kwa chochote utakachokuwa nacho, ila hatutachoka kamwe kutumika kama unavyotumika, kwa sababu si kazi ya lele mama, ni kazi ya kutoka jasho. Nimefupisha kile kiutani niliona kitanigharimu, nimekaruka makusudi. Mungu anisaidie. Basi tumuombe Mungu aendelee kudumisha umoja huu wa watawa katika jimbo letu na kumtakia Askofu Mkuu afya na mshikamano zaidi na watawa na wamisionari wote ambao kwa njia ya mashirika yetu tunayowakilisha hapa tutaendelea na tunaendelea kuwa washikadau wa kazi za Kristo katika kanisa lake. Tutakuwa daima na moyo endelevu wa kuwa wakarimu kwa shughuli hizi za uenezaji wa Injili. Tutatumika bila kujibakiza, tusichoke kamwe kufanya kazi za Kristo. Tumekabidhiwa vingi na mengi. Tuna wajibu wa kutoa mahesabu ya Injili ya Kristo kwa hizi haya tuliyokabidhiwa. Na mwisho, natamani sana, kwa vile sisi tuna hiyo nafasi, mahesabu yetu yatakuwa mengi ya kutoa gharama za Injili, tulivyowajibika, tulivyoshiriki, tulivyoshirikiana na tunavyoinjilisha. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana.